Timu ya kandanda ya shule ya wasichana St. Joseph's Kitale inapania kunyakua taji la kitaifa katika michezo ya shule za upili ya muhula wa pili ambayo itafanyika mjini Thika, kaunti ya Kiambu kati ya Julai 28 na Agosti mosi mwaka huu. St. Joseph's wataliwakilisha eneo la Bonde la Ufa katika mashindano hayo ambayo washindi watajikatia tiketi ya moja kwa moja kwenda Morogoro, Tanzania kushiriki michezo ya Afrika Mashariki. Timu hii maarufu kama Joga na inayonolewa na kocha mkuu Francis Ojilo ilitamba Bonde la Ufa, na sasa mwalimu mkuu ambaye ni Bi Rosbella Orwaru amesema wamejikita katika kulea na kugundua talanta skulini.
Of course, one step at a time. We are ambitious. They are too ambitious that the journey to Morogoro. But for me, I think first step is about the nationals at Thika. I know we are going to meet top quality teams, particularly Nyakach from Nyanza. We are going to have a tough time in Nairobi, but I believe with my players in terms of their preparation, they are able to play good and emerge victorious at the national level.
Hasa katika Trans Nzoia yetu hii tumeona watu kama kina Omanyala, kina Wanyonyi wamekuwa mamilionea kwa sababu ya talanta. Kwa hivyo kama mtoto ana talanta, mzazi anatakana amshike mkono ili hiyo talanta yake ikue, aonekane kitaifa. Tunapozungumza leo, mmoja wa watoto wetu ni miongoni mwa wale Harambee Junior Starlets. Tumemuona kwa picha akiwa State House, na ni furaha, nina hakika hata mzazi wake amefurahia.